Niwaambie, kuna leo alafu kuna kesho. Huyo mtoto ambaye unamuona ni mtoto leo, huyo hapa kafungwa, si ndio? Kesho huyu mama kashapinda mgongo, huyu ndio anamwambia sawa mama, nakuja na daktari huko nyumbani. Yaani anapiga hesabu atakwenda hospitali. Kwa nini aende hospitali? Nina hela. Anamchukua daktari, anamlipa pesa, anaenda nyumbani, amhudumie mama nyumbani. Lakini leo kwa sababu tunamuona ni mtoto yuko hapa, unao uwezo wa kumfanyia vyovyote vile unavyoweza kumfanya. Bali nikwambie, weka maneno mazuri kwa mtoto wako. Kesho huyo mtoto unayemuona ni mtoto leo, kesho ndio baba yako huyo atakayekulea. Kesho ndio mama yako huyo atakayekusaidia. Haleluya. Sasa fikiri, mama yako ambaye umemtesa, wewe atakufanyia nini? Atakufanyia nini? Hata kama unafikiri mpaka aje huko atakuwa, hakuna mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuhifadhi mambo kama mtoto. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Haya, tuko kitabu cha Amos. Simu yangu imekataa. Haya, sawa. Sura ya 3 ndio tulikuwa tunaiangalia, si ndio? Sawa sawa. Tusomee mistari pale chini. Amos, je?
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Anaongea juu ya taifa la Israeli na juu ya Mungu kwamba sasa tunaweza kwenda pamoja, maana hawa watu Mungu amekuwa mbali na wao wamekuwa mbali. Anasemaje? Je, wawili wanaweza wakatembea njia moja wamepatana? Bila kupatana? Endelea.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, simba atanguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu. 5. Je, ndege ataanguka mtekoni juu ya nchi mahali asipotegewa tanzi? Mtego utafatuka juu ya nchi bila kunaza kitu chochote. 6. Je, tarumbete